Kevin, karibu sana kwa ajili ya zawadi moja ya mwisho, alafu tuweze kuwa na uhuru binafsi hapa ndani. Karibu sana.
Mabibi na mabwana, kuna zawadi moja ambayo ningependa kuitoa, very special, ni maalum na ya kipekee kabisa. Lakini kabla sijaikabidhi, ningependa kumuita mdogo wangu Aidan. Aidan. Aidan, popote ulipo. Well, nimemuita kwa baba yangu na mama yangu tumezaliwa wawili tu, mimi na Aidan. Mimi ndo wa kwanza, Aidan ni mdogo wangu. Lakini mbali na baraka zote ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia wazazi kuweza kutulea mpaka siku hii ya leo hivi ambavyo mnatuona, na Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema, kuna mtu ambaye amehusika kwa asilimia naweza nikasema 80. 80 kwa nini? 80 kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwa ni waajiriwa, na mimi nikiwa na miaka 2, kwa sababu ya ajira walizokuwa nazo, iliwalazimu wao kutafuta dada wa kazi. Yule dada wa kazi, wakati mimi nikiwa na miaka 2, mdogo wangu akiwa hajazaliwa, ni dada ambaye kwa namna moja ama nyingine mdogo wangu anaweza akamuita kama mama, kutokana na majukumu ya kikazi ambayo mama yangu alikuwa nayo. Mama ataondoka nyumbani, ataingia night shift, ataingia morning shift, lakini tulikuwa na dada ambaye kwetu sisi alikuwa ni mbadala wa mama katika maana ya malezi mpaka ambavyo mnaweza kutuona. Huyu mdogo wangu hapa alikuwa mwembamba sana, kana kwamba hata upepo ukivuma inabidi yule dada amkimbilie amuingize ndani, anaogopa asije akapeperuka. Lakini leo hii ni pande la mtu, na ndiye mtu ambaye kiukweli alizaliwa dada yangu akiwepo, ambao wako karibu sana na familia yetu, majirani, ndugu, especially ndugu mnamfahamu. Dada Mikolina Nyigo ni dada yangu ambaye ametumia muda mrefu sana kuishi na sisi, kutulea tokea nikiwa na miaka 2, na kuomba dada yangu ametusurprise, hatukutegemea. Hatukutegemea. Dada yangu naomba uje. Naambiwa kwamba amekuja by surprise baada ya miaka mingi sana. Mara ya mwisho mimi naonana naye nikiwa nimemaliza, nadhani nikiwa niko ndo nimemaliza kidato cha 4. Karibu dada ukae hapo. Hivyo basi baada ya kuambiwa nikasema ni kitu gani nitafanya cha haraka haraka kama kumzawadia. Siwezi kumlipa yote, lakini walau nina marafiki na marafiki naomba mniunge mkono. Ni dada yangu, huwezi amini, alisacrifice maisha yake yote. Leo hii mnavyomuona hapa, baada ya kutulea tulivyokuwa watu wazima ambao tunaweza kujielewa, mzee na mama walimsomesha kwa ajili ya kujitafutia ajira nyingine mbadala. Lakini baada ya kuanza tu ile ajira, mambo hayakwenda vile ambavyo yalitaraji kifamilia. Tunajua familia zetu za Kiafrika. Kwa hiyo ikamlazimu kurudisha ama kuhamisha makazi yake Dar es Salaam na kwenda kuanza upya kijijini Iringa. Na kiukweli ni zaidi ya miaka inafika 10 sasa tokea mara ya mwisho ameondoka. Sikuwahi kumuona, ni mtu ambaye tunapigiana tu simu na simu yenyewe ni mpaka aende kuchaji au akaombe kwenye kibanda Iringa, Tosamaganga ndani ndani. Mimi nilisoma Mafinga Seminari form 5 na 6, walau mazingira ya Iringa kidogo nayajua jinsi yalivyo. Ni ndani ndani sana vijijini. Nikasema hapana, mdogo wangu alivyoniambia dada yangu amekuja, huwezi amini jana saa 5 za usiku katika pilika pilika ilinilazimu niweze kufika nyumbani kwenda kumuona, je ni kweli na anafananaje. Lakini kwa haraka nikasema mdogo wangu tutafute chochote walau tuweze kumzawadia, lakini nina marafiki mnisaidie jamani, huyu ni kama mama yetu, the second mom. Dada Mikolina, mimi na Aidan tunakupenda sana, umetulea, tunakushukuru, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa sala, lakini Mwenyezi Mungu atakubariki. Tuna zawadi ndogo.
Piga makofi mengi mengi na vigelegele.
Chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, all I require for life, God has given me, and I know who I am.
Tuje tuungane na maharusi tumpongeze dada Mikolina tafadhali. Twende twende.
We are a chosen generation, called for to show His excellence.
Kumi kumi. Twende. Oh yes.
All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I am.
Twende. Eh. Hey.
I know who I am. I know who God says I am, where He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor, 'cause I know who I am. I'm walking in power.
Woo!
I'm walking miracles. I live a life of favor, 'cause I know who I am. Come on, dance for the Lord. We are a chosen generation. We are a chosen generation. Called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. How many of you are chosen generation? We are a chosen generation. Yes. Called for to show His excellence. All I require, all I require for life, God has given me, and I know who I am. Who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know I'm walking in power. I'm walking miracles. Live a life of favor. 'Cause I know.
Asante sana. Makofi vigelegele jamani, makofi. Makofi. Wow. Wow. Sisi wazazi wa sasa hivi tunajiuliza tutapata wapi mtu kama Mikolina? Tunajiuliza sana. Si ndio jamani eh? Tumpigie makofi mengi mengi tafadhali. Dada Mikolina, naomba uje uketi hapa tafadhali. Naomba uketi hapa. Keti hapa. Haya. Haya. The boys, mje mpige picha. No, Aidan na Kevin naomba mpige. Wengine tusogee hivi kidogo. Naomba uingie katikati tafadhali. Naomba uingie katikati. Haya. Naomba tupate picha hiyo. Safi sana. Safi, safi, safi. Makofi mengi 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 mengi. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akutangulie, neema yake ikufunike. Ah, say. Too emotional.